Sikiliza.
Nimesoma maandiko kwamba deni la zinaa hulipo, lakini vile vile mzinifu naye huziniwa.
Kweli kabisa.
Hivyo basi kilichonileta hapa, mimi nimeoa, nina mke, lakini zamani nilikuwa mzinifu sana. Hivyo basi kwa kuwa deni la zinaa hulipwa na mzinifu pia naye huziniwa, mimi ninachokiomba, endapo kama mke wangu atazini, basi mimi nijue, maanake nitakuwa najua kwamba nimelipa deni.
Sawa. Je, endapo akiendelea kuzini?
Endapo akiendelea kuzini, basi nitajua kwamba hiyo ilikuwa ni huruka yake.
Basi sawa, nimekuelewa. Lakini kikawaida siku kama ya leo huwaga sifanyagi kazi kabisa. Lakini kutokana na ndugu yangu nitakusaidia. Nakuja.
Ah, sawa.
Niambie ndugu yangu.
Ah, sawa.
Hiyo utafunga kwenye mkono pindi unatoka nyumbani kwako, na endapo mke wako atapozini, hiyo dawa itakubana.
Sawa. Nashukuru sana kwa msaada wako.
Sawa, hamna shida.
Unanielewa? Sikia nikwambie, maisha ya shida shida mimi nishachoka kila siku njaa njaa, sawa? Nadhani maisha ya kwetu tunafahamu vizuri.
Sawa, maisha yako najua vizuri, lakini kipindi cha mpito tu. Kipo siku atakwisha.
Nielewe, ipo siku utala peke yako mundani. Sawa?
Shemeji.
Oh. Karibu.
Asante sana bwana. Habari hapo?
Salama tupita huko.
Huko shemeji yangu kwa kuchi kuna kucha bwana. Vipi ndugu yangu Alex? Umemkuta?
Hapana, katoka muda si mrefu.
Umeelekea wapi?
Kazini kwake.
Hata leo Jumapili pia ameenda kazini?
Yeye hana Jumamosi, kila siku anaenda.
Sawa. Sasa mimi nimfuate huko aliko.
Haya.
Baki salama.
Karibu.
Umetulia. Sawa.
Mamangu, Njenge alikuja huko kazini?
Ndiyo, alikuja.
Ana mpango gani?
Amesema ni hali ya kimaisha imekuwa mbaya, hivyo imempelekea mpaka mke wake kumdharau.
Du?
Kwa hiyo alikuja kazini kwangu pale na akaniomba nimfanyie mpango wa kazi.
ili aweze kujipatia kipato at least, yani afadhali yani yale matatizo au dharau anazomuonyesha mke wake ziweze kupungua.
Sasa unaonaje?
Sasa mimi nitaona nini mke wangu? Mimi nakusikiliza wewe tu.
Mimi naona bora tumsaidie.
Sawa. Mimi nitaenda kuongea naye baadaye.
Haya.
Umeona? Kwa hiyo wakati mwingine tunakuwa tunatumia muda mwingi sana kufanya kazi. Kwa
Shemeji, baadaye kidogo.
Ah, basi sawa shemeji yangu, haina shida. Vipi ndugu yangu?
Kama unavyomuona vile shemeji yako. Siku hizi mwendo mwanaume. Anatoka asubuhi, anarudi jioni.
Sasa hapo anaenda wapi?
Hata mimi sijui anaelekea wapi.
No. Basi tuachane na hayo. Mimi niliongea na mabosi zangu kuhusiana na ile swala lako. Waliniambia kazi umepata. Kwa hiyo kinachotakiwa kufanya hapa ni mimi na wewe kesho tuongozane ili twende ukaianze kazi.
Unaniambia kwamba kesho tunanifuata tunakwenda kazini?
Kwa hiyo ni ndugu yangu yule.
Nashukuru sana.
Usijali. Hivi unajua kwamba wanawake ni watu wa ajabu sana?
Sote lakini.
Anita alikuwa akimsumbua sana Njenge, nioe, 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 nioe. Njenge alichokuwa anamjibu ni kwamba subiri kwanza nipate kazi, ili hata kama utakapohitaji mahitaji niweze kukutimizia. Yule mwanamke alichokuwa akimjibu ni kwamba nipo tayari na nitavumilia hali yoyote itakayotokea. Lakini sasa nilichokiona leo,
Umeona nini?
Nimemwona mwanamke akitoka na kumwacha mwanaume nyumbani.
Anaenda matembezi.
Si bora angekuwa anaenda matembezi? Anatoka afa anakwenda na kujua yeye.
Huo mtihani.
Mtihani kweli mke wangu.
Lakini Mwenyezi Mungu atafanyia wepesi.
Mume wangu amepata kazi ameniambia. Na nimemtafutia mume wako. Hivi ni kweli au tumeondoka kwenye laghai?
Kwani haumwamini mume wako?
Hamna, namwamini.
Sasa mbona unaniuliza mimi?
Nataka kupata uhakika tu.
Ni kweli. Na leo ndo ameenda kuanza.
Kazi gani?
Bibi kama paparazi.
Hamna shoga, mume wangu anapenda sana kuchaguaga kazi. Mume wangu ataweza kweli? Maana kama gogoro.
Ataweza tu.
Ah, ngoja tuone.
Kumbe ni vimchele.
Karibu mume wangu.
Asante. Umeshindaje?
Salama. Pole na kazi.
Asante. Pole na kazi, majukumu hapa nyumbani.
Mume wangu, maji tayari.
Wanaye vipi? Uende kazini leo?
Wangu. Hapa mwili wangu kama mpiga nyundo. Yaani kama vile mtu yani kachukua nyundo na misumari. Nge, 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 yaani kila sehemu kwa uchungu, kwa uchungu. Shingo yangu ya uchungu. Yaani
Ukisikia ujana mume ndio kama huo kugangamala. Jana sikukula ubwabwa hapa. Leo tena watakudekeza ili tule ugali, si ndio?
Vipi ndugu yangu? Mbona leo hujatokea?
Alex, kati ya kazi ile naye kazi. Huwezi amini leo. Mwili wote umekataa. Yaani umekataa kabisa.
Ulikataa uvivu. Shem. Huyo mwenzako huyo kila jambo atakufanyiwa. Sijui amekuwa mwanaume gani. Goigoi muda wote.
Ndugu yangu, koma. Vinginevyo atakushika pasiposhikwa mbele za watu. Sawa, hizi kazi tunazofanya ni ngumu, lakini inabidi mwili unapouma kesho fanya tena ili mwili uzoee, na kama hautofanya ndio mwili lazima ukuume.
Sawa ndugu yangu, nimekuelewa.
Njenge, mimi nakuonea huruma sana endapo ninavyoona matatizo yanayojitokeza hapa nyumbani kila siku. Sijui umenielewa ndugu yangu?
Nimekuelewa ndugu
Huo ndio ushauri wangu.
yangu.
Karibu mume wangu.
Asante za kushinda.
Salama za huko.
Salama tu.
Nipo ndani.
Mume wangu, mbona leo upo tofauti sana?
Mke wangu, leo umezidi.
Kakwambia nani maneno hayo?
Usitaki kumjua aliyeniambia. Unachotakiwa kufanya ni kuacha, maana sio tabia nzuri.
Mume wangu, mimi najiheshimu sana. Pia nipo tofauti na wanawake wengine. Nawezaje kukusaliti?
Haya, kama huwezi kunisaliti, sawa, nenda kajiandae twende kwa shangazi.
Kuna nini?
Tunanyoosha miguu. Ndio hivyo shangazi.
Umemsikia mumeo anavyoongea?
Shangazi, mume wangu anapenda sana kusikiliza maneno ya watu. Kiukweli mimi sina mambo hayo.
Baba, una ushahidi wa aina yoyote juu ya hili swala?
Hiyo dawa utaifunga mkononi pindi unatoka nyumbani kwako, na endapo mke wako atapozini, hiyo dawa itakubana.
Sawa, nashukuru sana kwa msaada wako.
Sawa, hamna shida.
Kiukweli shangazi, mimi sina ushahidi, lakini yote niliyokuambia huyu anayafanya.
Sasa mimi hapa naona hatuwezi kufika mwafaka, maana hakuna ushahidi wa moja kwa moja. Mimi nikuombe baba, nyinyi nendeni, lakini jiepusheni na majirani, maana majirani wanaongea maneno ili tu nyinyi mgombane ndani ya ndoa yenu, mwachane.
Sawa shangazi, mimi nimekuelewa na ushauri wako nitaufanyia kazi.
Sawa, mimi nawatakia maisha mema.
Naam.
Siku hizi kila ninapotoka huku nyuma mambo yanaendelea.
Sasa ulikuwa unataka tufanyeje?
Mimi ninachokitaka nimjue mgeni wangu ili niweze kumwambia niachie mke wangu, maana mimi nampenda sana mke wangu.
Sawa, nimeisha. Tia nia unachokitaka. Umemwona huyo? Popote utapokuwa karibu na mgoni wako, basi huyo atakuonesha. Naamini atakusaidia 100% na hatakuangusha.
Sawa, mimi nashukuru kwa msaada wako na asante sana.
Jamani, ndugu zangu, ratiba ya ulinzi hapa kidogo imebadilika kwa sababu mlinzi amefiwa. Kwa hiyo leo nitamchagua Alex, kesho asubuhi tutapokuja si wengine, nitachagua mtu mwingine, tutaendelea na swala la ulinzi.
Kwa hiyo kuhusu kwenye posho itakuwa limeongezeka.
Ah, basi sio na wasiwasi bosi.
Bado mgeni mgeni, mimi naenda mazingira yangu yale yale.
Oya, changamkeni, changamkeni, inabidi ziishe hizo. Kesho inabidi tupige tofali zingine mpya. Kuna oda ishakuja.
Njenge,
Sema ndugu yangu.
wewe ni rafiki yangu, na kwa jinsi tunavyosaidiana, wewe umekuwa ni ndugu yangu, sio rafiki tena.
Sawa. Hata mimi nalijua hilo Alex. Alex, kati ya watu ambao unisaidia katika maisha yangu, siwezi kukukosa wewe kukutaja. Alex, umenitoa mbali sana. Tena umenitoa sehemu nzito sana. Nashukuru mpaka leo heshima inapatikana nyumbani. Alhamdulillah kidogo. Yaani ni zaidi ya ndugu.
Mbali na kwamba wewe ni ndugu yangu, umenikosea.
Kosa tena.
Njenge, wewe unatembea na mke wangu.
Alex, ongea, unaongea wewe uko serious unachokiongea au mimi Alex nitembee na mke wako wewe? Yaani mimi Njenge mimi nitembee na shemeji yangu. Yaani Njenge mimi ni kazini na shemeji yangu. Alex, uko sawa kwa unachokiongea? Mimi siwezi kutembea na shemeji yangu hata siku moja.
Njenge, simaanishi kwamba nimesema hivi kwa sababu nataka tugombane. Hapana. Mimi na wewe nataka urafiki uendelee. Yaani tutaendelea kuwa marafiki, lakini kuna kitu kimoja nitaka ujue. Nilitaka ujue kwamba mimi najua unatembea na mke wangu.
Alex, usikize maneno ya kuambiwa. Sitoweza kutembea na shemeji yangu hata siku moja. Njenge mimi sitoweza kumvua nguo shemeji yangu hata siku moja. Why? Ni kazini na shemeji yangu. Alex. Unanikosea ndugu yangu, unanikosea kweli. Acha mambo yako.
Njenge. Sawa. Pamoja na yote, mimi naomba urafiki usiishe. Yaani urafiki wetu mimi na wewe uendelee kama ulivyokuwa awali. Kwanza tuachane na haya.
Zungumzie masuala ya kazi.
Oya, kwani kofia yangu pale kachukua nani?
Sasa ndugu yangu, wewe kofia ulivyoiacha, tatizo lako unapenda kuacha vitu ovyo ovyo.
Jua kali tushikane kofia.
So, sasa sikiliza nikwambie ndugu yangu. Kama nilivyokupanga. Unajua leo mimi naingia shift nzima. Lakini mimi mpango wangu nataka leo usiku nitoke.
Hautoki?
Nitoke. Kwa hiyo nimeshaongea na Stella. Aje kunishia usiku ili mimi nirudi nyumbani. Na nitakaporudi nataka nije nikugongee wewe ili unifungulie.
Sasa hiyo limepita, haina shida.
Na mimi najua muda wako wa kulala najua bado. Kwa hiyo nitakapokuja tu nikigonga tu, ndugu yangu naomba unifungulie. Sawa.
Kama unavyojua mimi ulalaji wangu saa 7 saa 8. Sipati usingizi mapema kabisa.
Mimi sinakujua shemeji, unakuwa kesha naye.
Mambo yake wewe.
Ah, basi sawa ndugu yangu, nashukuru sana.
Poa basi. Sio na poa.
Bosi bwana, mimi nimekuita hapa, kuna jambo nilitaka nikwambie.
Jambo gani?
Ni kuhusu huyu ndugu yangu Njenge ambaye nimemleta hapa kwa lengo la kutaka kazi.
Sawa. Yeah.
Yule bwana anatembea na mke wangu. Na mimi najua kwamba yeye anatembea na mke wangu. Hivyo basi, mimi yule ni ndugu yangu, tena rafiki yangu kabisa, na tunasaidiana mambo mengi. Nisingependa kupoteza urafiki kati yangu mimi na yeye. Lakini jambo moja nilitaka ajue kwamba ajue mimi najua kwamba yeye anatembea na mke wangu. Popote pale atakapokaa basi alijue hilo kwamba mimi yeye anatembea na mke wangu, lakini mimi najua kwamba anatembea na mke wangu. Umeona bosi? Sasa basi nataka urafiki uendelee. Na ndio maana nikafika nikaona mtu sahihi wa kuweza kunishauri ni wewe, ili nijue nafanya nini. Maana yamenifika hapa bosi.
Kwa kweli sitoweza kukupa ushauri kwa sababu unajua ni ghafla. Ila kwanza nikupongeze kwa hilo uliolifikiria kuja kunipata mimi. Kwa hiyo ikifika jioni tukishafunga kazi nitakupa nini ufanye.
Basi sawa bosi, mimi nitashukuru sana.
Ila swala uliolifikiria ni zuri sana.
Basi sawa bosi, mimi nashukuru sana kwa ushauri wako.
Kwa haina tabu.
Lakini pia naomba unisaidie kwa hili.
Wewe usijali.
Asante. Mimi naendelea kuna majukumu kule.
Aendelee.
Kinara. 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 Kinara.
Oya, kausha na kuja kufungulia.
Karibu.
Asante.
Karibu mume wangu.
Asante.
Vipi, mbona saa hizi?
Mke wangu. Wewe acha tu. Yaani kwanza namshukuru Mungu kwamba nimerudi salama. Pale kazini kwangu wamekuja majambazi. Wamenivamia, lakini pia wamechukua mashine ya kazi. Hivi nilivyo, yani namshukuru Mungu kwanza kurudi salama.
Basi nakuandalia maji ukaoge.
Nafikiri hata najisikia kuoga.
Basi njoo upumzike.
Nafikiri hata na usingizi mke wangu. Ngoja nikae hapo kwanza.
Mume wangu.
Salama. Jiandae uende kumuita shangazi. Nataka nifanye dua. Ah, shemeji.
Oh, karibu.
Asante, za asubuhi.
Safi kwema.
Salama.
Karibu.
Ah, asante. Bwana shemeji. Kwanza samahani kwa ujio wangu asubuhi mapema kama hivi.
Bila samahani.
Ah, nimekuja hapa kuna ujumbe nitaka nikufikishie. Kwanza samahani kama nitakuwa nakukwaza, maana naweza nikaongea jambo afu shemeji yangu ikakukwaza kuonekana sio vitu. Kwanza niwie radhi kwa hilo. Ah, shemeji, mume wako amenikosea, Bwana Njenge. Nasema hivi kwa sababu Njenge anatembea na mke wangu.
Yaani mume wangu mimi.
Mume wako Njenge anatembea na mke wangu. Na hili sio kwamba silijui, mimi nalijua. Lakini kutokana na urafiki wetu uliokuwepo muda mrefu, mimi nikamwambia Njenge, unatembea na mke wangu, lakini naomba urafiki wetu usife. Tuendelee kuwa marafiki.
Shem. Yaani mimi mume wangu mimi anatembea na mke wako.
Huo ndio ukweli. Shemeji, nina akili timamu, sio kwamba sina akili. Yaani kutoka huko nilikotoka kuja hapa, nimekuja nikiwa na maana kwamba ninachokiongea ni ukweli na ni ukweli mtupu, maana hata ushahidi ninao. Sasa basi, ili kuamini maneno yangu nayokuambia, pengine naweza kukwambia ukaona kama nakudanganya au sina kazi ya kufanya ndio maana nimeamua kuja kukudanganya. Naomba mimi na wewe tuongozane ukashuhudie.
Wapo sehemu gani?
Kuna sehemu hapo. Kwa hiyo twende ukaangalie. Shemeji, hapa ndio sehemu sahihi ya wewe kumwona mume wako alipo. Kwa hiyo nikuombe kuwa na subira, utamwona tu mume wako.
Shem, nakuahidi kama kweli mume wangu anatembea na mke wako, utapata uhakika. Wallahi Shem, mimi nitawana kinda kimoja.
Imesha shemeji.
No. Shangazi kashafika.
Basi. Bwana jirani, huyu hapa bwana ni ndugu yangu na huyu ni shangazi wa mke wangu. Mimi nimewaiteni hapa, lengo na dhumuni kuwaambieni ukweli ambao kidogo hamuufahamu. Na shangazi, jambo hili nadhani unalifahamu. Nilishakuja na nikakueleza, lakini ulichonijibu ni kwamba unahitaji ushahidi uliokamilika.
Msimamo wangu mimi bado uko pale pale. Ninachokitaka nipate ushahidi.
Sio unakuja tu kuniambia binti yako anazini, mara anafanya hivi, mimi siwezi kukuamini. Yaani hadi nione kabisa ushahidi kweli mwanangu anazini na mtu anayezini naye ni huyu hapa. Mimi hapo ndo nitakuamini.
Mimi niliwaambia jamani kwamba mke wangu anazini. Hivyo basi mke wangu, nenda kamlete huyo bwana. Nenda kamlete huyo bwana.
Mume wangu. Nimekosea baba, nimekosea. Naomba nisamehe. Sasa ndo kanipitia mume wangu.
Hivi binti yangu una matatizo gani wewe? Unakosa nini kwa mmeo mpaka unamsaliti kiasi hiki? Kitu gani unachokosa kwa mmeo wewe? Yaani mafunzo yote aliyokufunza kukaa na mume leo unakuja kunitia aibu mbele za watu kiasi hiki. Eh? Mbona una haya wewe? Tena kwa rafiki yake wa damu. Haya ndio maisha kule kuishi na mumeo. Ah! Sijapata kuona mabinti wa siku hizi.
Huyo bwana ndiye anayezini na mke wangu. Na huyo hapo ni mke wake ambaye nimemleta mimi hapa ili ashuhudie uchafu anaofanya mume wake akiwa na mke wangu. Yaani hivi ninavyoongea, jana usiku mke wangu amelala na huyo bwana mpaka kumekucha. Huyu bwana, wewe bwana, mimi niliwahi kukuambia kwamba wewe unatembea na mke wangu. Lakini nikakusisitizia kwamba urafiki wetu uendelee. Hivyo basi mimi naomba urafiki uendelee. Mke wangu mimi nampenda sana sana. Hivyo mimi siwezi kumwacha mke wangu kwa sababu labda ya jambo kama hili ambalo limetokea. Ila nampenda sana mke wangu.
Mimi nashukuru kwa kumsamehe mkeo, na leo ndo nimeamini kwa macho yangu. Najua atajirekebisha. Nakushukuru sana mwanangu.
Hayo ndio yaliyosababisha mimi kuiteni hapa ili muweze kuusikiliza ukweli huu. Kwa hiyo niwatakeni radhi, lakini pia niwaruhusu mkaendelee na majukumu yenu.
Sitarudia tena na hapa, sitarudia.
Bwana nimeshakusamehe mke wangu.